Hi guys, welcome back to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. I love each one of you. And karibuni sana kwa hii channel yangu. Na kama it's your first time here, make sure you subscribe. Make sure you like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy for you to tune in to this video. Thank you everybody. So, hey, Senior Dave and DCI Frederick, they are back. Wako pamoja na wameamua liwe liwalo, wanafanya kazi pamoja. Hakuna chenye kitawastopisha kufanya kazi. So, he is there. Anaambia Senior Dave, hata ikiwezekana nakupea uniform you wear and then nikupee like bunduki ya kuji protect at least, ndo hata ukifika huko wasikuwe na zile za kukuharass. So ameamua liwe liwalo, lazima nikupe bunduki. Senior Dave hana shida na hiyo by the way. And also DCI Frederick ameamua kubeba hiyo msalaba. Amesema kama kutakuwa na any issue, kwa gava, eti juu amepeana uniform or something, atakuwa responsible. So DCI Frederick ameamua anasaidia Senior Dave bila ya kuficha na anamsaidia na roho moja kama brother yake. Although they are not brothers, but they seems to be like brothers. So you guys mmewatch your video hadi hapo na bado huja subscribe, make sure you subscribe. Harakisha kusubscribe cause una miss mambo mingi sana by the way. Na vile mnakumbuka Senior Dave akikasirika hadi akamwambia tupeane mkono tuachane. Mi hata nilikuwa nadhani ni ukweli wataachana, but I was like no, this person have been assisting, this person have been always beside Senior Dave. Kila saa ako hapo, kila saa anamtegemea, kila saa ako hapo, anaenda kwa mission, they do 1 2 1 2 and then mambo inachemka. But nilikuwa zile za DCI Frederick akiamua kumwacha kutaenda aje? Ni ngumu, ni ngumu sana. I'm very sure Senior Dave hawezi hii kazi peke yake, hawezi, hawezi. But Mungu ni nani? Aliamua kurudisha DCI Frederick na kumpea hiyo roho ya kusema liwe liwalo, lazima nibakie ndo nikuprotect and so on and so forth. We must get whoever you have been looking for kwa hiyo dangerous forest. We must get them. We must get those people wenye wote wamekuwa wakifungiwa huko kwa msitu, na unasikia babake ako kwa cage, and then wapate tu kuwapata wote. But I'm so happy that DCI Frederick ameamua kufanya hii kazi na ameamua kumsaidia na roho moja. Nilikuwa na zile za DCI Frederick akiweza acha Senior Dave, sasa kunaweza kuwa aje? Remember, Officer Charles ashamwacha. Officer Charles juzi juzi tuliona tu akiharass housemaid wa Senior Dave, akivuruga vuruga huko kwa kina Senior Dave, and then they were trapping na ile ndori. Sijui kama mnakumbuka. It was like one day ago. Yeah, one day ago. Well, mambo inazidi kuchemka, na kama una watch hii video kama huja subscribe, una miss, una miss. You guys, make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video. Na je, kuta happen aje? Bado tunajiuliza kuta happen aje kama DCI Frederick atakubali kumpea uniform, sasa kutaenda aje by the way? Unajua najiuliza maswali.
And then kama atampea bunduki ya kujiprotect kutaenda aje? Labda kutachemka ama hakutachemka, we don't know. We don't know. So you guys make sure you subscribe. For now, I am out.